Hadithi maarufu ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ndani ya Sahihi Muslim, an Abi Huraira radhiallahu ta'ala anhu, anasema raghima anfu rajulin, imeangamia au imelaniwa. Raghima anfu rajulin, maneno ya Mtume ikasema mara tatu, raghima anfu rajulin, raghima anfu rajulin, raghima anfu rajulin. Pua ya mtu imeramba mchanga, pua ya mtu imeramba mchanga, pua ya mtu imeramba mchanga. Hii ni lugha ya Kiarabu, kinaya ya laana, kinaya ya kuwa mbali na rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba ameangamia mtu huyu, kaangamia, kakosa rehema za Allah, kalaniwa kama alivyokuwa shetani, kaangamia, amelaniwa, amekosa rehema za Allah, amekuwa mbali. Qila, pakasema man ya Rasulullah, ni nani huyo ambaye raghima anfur, nani huyo? Maneno hayo imezungumza mara tatu, yaonyesha msisitizo. Taukidi katika lugha ya Kiarabu ni kusisitiza kinachokizungumza. Miongoni mwa alama ni kukariri tamko. Amefanya repetition, raghima anfu rajulin, raghima anfu rajulin, raghima anfu rajulin. Qila man ya Rasulullah, nani huyo ambaye Mwenyezi Mungu? Qala man adraka walidayhima, man adraka walidayhi, atakayewadiriki wazazi wake wawili. Inda alkibara ahadihima, wakati amekuwa mtu mzima mmoja wao au wote pamoja. Thumma lam yadkhulil janna, kisha mtu huyo asiingie peponi, huyo amelaniwa, huyo ameangamia. Hadithi hii na ziko nyingine nyingi, nikiongeza moja ambayo Mtume salama alionekana akipanda katika membari, kaenda akasema amin, kapanda tena akasema amin, kapanda tena akasema amin. Maswahaba wakauliza, alama amanta ya Rasulullah? Mtume Muhammad sallam akasema, nilipopanda daraja ya kwanza, atani Jibril, alinijia Jibril alayhi salatu wassalam, akasema maneno haya, raghima anfu rajulin adraka Ramadan falam yughfar lah, faqultu amin. Amelaniwa, amekuwa mbali na rehema za Allah mtu ambaye kaudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani afu asiweze kusamehewa. Faqultu amin. Akasema tena, raghima anfu rajulin dhukirta indahu falam yusalli alayka, ameangamia mtu ambaye wewe umetajwa mbele yake afu asikusalie. Fakultu amin. Akasema tena, raghima anfu rajulin, ameangamia mtu kwa maana amekuwa mbali na rehema za Allah, adraka walidaihi, aliwadiriki wazazi wake wawili, thumma lam yudkhilahu aljanna, kisha wazazi hao wasimuingize peponi. Fakultu amin, nikasema amin. Mambo matatu hayo, kaidiriki Ramadhani asifaidike na Ramadhani, katajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbele yake hajamsalia, lakini pia amewadiriki wazazi wawili, mmoja au wote wawili, halafu hakuingia peponi. Maana yake nini? Amekwenda kinyume na utaratibu, amewaasi, atakosa radhi za Allah, atakosa pepo kwa sababu ya wazazi. Fakultu amin, nikasema amin. Jibril anaomba dua, anaitikia ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Muombaji dua, dua yake hairejeshwi. Muitikiaji dua yake hairejeshwi. Unategemea nini wewe? Ikiwa muombaji ni Jibril, daraja yake kubwa, malaika hawamwasi Allah, hawa dua zao hazirejeshwi, ni mustajabu. Anaitikia khairu khalqila Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, dua yake hairejeshwi. Unatarajia nini wewe? Yatupasa Waislamu tuwe makini sana na vipengele, katika vipengele muhimu sana kama hivi katika maisha yetu sisi. Ni nukta ambazo tunazipuuza sana, na moja katika mambo ambayo yanapelekea sisi kutokuwa na hadhi umma huu, we mwenyewe katika maisha yako kutobadilika, Basi miongoni mwa alama ni kwamba wewe mambo haya umeyapuuza. Kwanza una ishiraki bila, lakini pia umekosa islaha ya kweli kwa wazazi. Na ukimwona mtu hana mazuri kwa wazazi, basi kwanza ana alama ya ushirikina mapema. Aliyetimia kwenye tauhidi, basi haya yote yanafuatana, yameunganishwa pamoja, haya huwezi kuyakiuka, lazima ende sambamba. Lakini ukimwona mtu hana habari na wazazi, hawajali wazazi, huyu ana ushirikina huyu. Na ndio hawa ambao wako tayari kuwatoa wazazi wao fidia kwa wataalamu, waganga, washirikina, wala hawana hofu aina yote. Hadhihi ya musiba ikhwan, huu ni msiba mkubwa sana.